Imezingatiwa. Mimi nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu ya muda, ili mwenzetu kutoka taifa apate muda wa kuzungumza na watu wa Mbalizi. Jana nimeshiriki mkutano wa kwanza jimbo la Mbeya Vijijini. Kuna mambo kadhaa nimezungumza na naomba baadhi ya mambo haya niyazungumze hapa, na baadaye nitamkaribisha mwenzangu aweze kuhutubia na baadaye kufunga mkutano wetu. Lakini kabla sijaanza kuzungumza hayo, nijitambulishe kwenu. Naitwa Gwamaka Mbugi, ni katibu wa kanda ya Nyasa. Kanda yetu na mikoa mitano: mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe pamoja na mkoa wa Rukwa na majimbo 31 ya uchaguzi. Mheshimiwa wananchi, chama chetu kimekuwa kinawafikia ili kuwakumbusha wajibu wenu kama wananchi, kwamba Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya kuamua nani asimamie rasilimali ambazo amewapatia. Kwa ni kweli kwamba tunayo ardhi ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli kwamba tunayo misitu ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kweli kwamba tunayo madini ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini mtu aliyepewa wajibu wa kusimamia rasilimali hizo ili ziweze kutuondoa kwenye ufukara na umasikini, wajibu huo uko kwa viongozi ambao sisi tunawachagua. Kwa unapokuwa na jamii ambayo imezungukwa na ufukara, imezungukwa na umasikini, maana yake ni kwamba wananchi hawajatimiza wajibu wao wa kuwachagua ama kuwaondoa viongozi wanaoshindwa kusimamia rasilimali zao. Na wajibu huo hatafanya Mwenyezi Mungu, wajibu huo tutafanya sisi. Yamezungumzwa mengi hapa kuhusu Njenza, kuhusu madiwani, kuhusu wenye viti wetu wa mitaa, wenye viti wa vijiji, juu ya rasilimali mbalimbali ambazo tunazo. Jana wakati nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara, niliwaeleza wananchi halmashauri yetu ya Mbeya Vijijini yenye kata 29 ambayo mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali alifika kukagua mapato yanayokusanywa na halmashauri katika halmashauri zetu, katika mitaa yetu, katika kata zetu. Alikuja kukagua fedha zilizokusanywa na watu hawa na matumizi yaliyofanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya Vijijini kwa kushirikiana na baraza la madiwani. Kakaangu Mwangomale alikuwa anasoma takwimu hapa, naomba na mimi nirejee kijikaratasi changu kidogo niweze kuwasomea takwimu za mwaka wa fedha uliopita. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, baraza la madiwani la Mbeya Vijijini lilipitisha bajeti ya shilingi bilioni 3,088,212,012. Hii ndiyo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ya Mbeya Vijijini. Hata hivyo, fedha zilizokusanywa kutoka kwenu kwenye ushuru wa mazao, kwenye ushuru wa mbao na shughuli mbalimbali mnazofanya ni shilingi bilioni 3,961,940,000. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ilikuwa ni ndogo kuliko fedha zilizokusanywa kwenu, kwa sababu bajeti ni bilioni 3 na milioni 88, fedha iliyokusanywa ni bilioni 3 na milioni 961. Manake ni kwamba kulikuwa na fedha za ziada milioni 73. Unapokuwa na halmashauri ambayo bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa, hautegemei katika halmashauri hiyo wananchi wachangishwe michango mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu bajeti iliyopitishwa ni ndogo kuliko mapato yaliyopatikana. Niwaulize wananchi wa Mbalizi, tunayo michango ya maendeleo ama hatuna katika maeneo yetu? Tunayo michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ama hatuna katika maeneo yetu? Lakini hizi ndo fedha zilizokusanywa katika halmashauri ya jimbo la Mbeya Vijijini.
Mwenye wajibu wa kusimamia mapato haya niliyoyasema, ili msichangishwe fedha kwa ajili ya kujenga vyoo, kwa ajili ya kujenga shule, ni diwani. Diwani anapaswa kwenda kumwambia mkurugenzi, mmeshakusanya ushuru na mapato mbalimbali kutoka kwa wananchi. Ushuru huu unapaswa kufanya shughuli za maendeleo na sio kwenda kuwachangisha fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa tunaposema mna wajibu wa kufanya, tunamaanisha mna wajibu wa kuchagua viongozi watakaoenda katika halmashauri yenu kwenda kudhibiti mapato haya, ili wananchi msinyanyaswe. Fedha zinazokusanywa kwenu kwenye mazao, kwenye ushuru na maeneo mbalimbali zitumike kufanya shughuli za maendeleo na sio kuchangishwa fedha za ziada wakati fedha zilishakusanywa kupitia shughuli zenu na biashara zenu. Jana nilipokuwa Utengule Usongwe nikawaambia, CAG anasema halmashauri hii kwa mwaka wa fedha iliyopita ilikuwa na watumishi hewa 12. Mkurugenzi na baraza la madiwani wanalipa mishahara watumishi hewa 12 ambao hawapo. Mwaka wa fedha uliopita wamelipa zaidi ya milioni 36 ikiwa ni fedha kwa watumishi hewa. Ripoti ya CAG inasema, sio ripoti ya Chadema, sio ripoti ya Mwangomale, sio ripoti ya mwenyekiti wa Mbeya Vijijini, ni ripoti aliyokagua mdhibiti wa mahesabu ya serikali kuhusu Mbeya Vijijini. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnao wajibu wa kufanya, wa kuchagua watu watakaoenda halmashauri ya kukamata mapanya yaliyoko katika halmashauri. Wajibu huo hataufanya Mwenyezi Mungu, wajibu huo mtaufanya wananchi wa Mbalizi. Amesema hapa Mwangomale jambo jingine kuhusu miradi ya maendeleo. Kuna mradi wa maji na miradi mbalimbali, na amesema mbunge hapa, na mnapaswa kufahamu mbunge wa jimbo hili ndo mwenyekiti wa kamati ya bajeti pale bungeni. Kwa yote yanayosemwa kuhusu bajeti ya kitaifa yanamhusu moja kwa moja mbunge wa jimbo hili, kwa sababu yeye kabla bajeti haijapelekwa bungeni ana wajibu kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya kamati yake, ana wajibu wa kupitia bajeti na kuhakiki takwimu mbalimbali. Mwaka wa fedha uliopita, ruzuku kutoka serikali kuu jimbo la Mbeya Vijijini ilipangwa bilioni 44. Fedha iliyokuja katika jimbo lenu ni bilioni 32. Ilikuja fedha pungufu kwa sababu bungeni mmepeleka mbunge bubu ambaye hapigi kelele. Wabunge wote wanaopiga kelele, ruzuku kutoka serikali kuu katika majimbo yao ilipelekwa kwa 100%. Mama zetu hawa akiwa na watoto wawili mapacha, mtoto anayepiga kelele, mtoto anayelia, huyo ndo anayepewa ziwa ili aweze kunyonya. Yule ambaye halii, yuko kimya, atakufa na njaa. Jimbo ambalo halina mbunge mkorofi anayepiga kelele bungeni, bunge hilo litakuwa na njaa pia. Kwa tuna wajibu wa kuchagua wabunge, tuna wajibu wa kuchagua madiwani, tuna wajibu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura linalokuja, ili hatimaye tuweze kuchagua viongozi ambao watasimamia rasilimali ambazo tunazo. Rasilimali tulizonazo hazipaswi kugeuka laana kwa kizazi chetu na sisi tuliopo, badala yake zigeuke baraka na neema kwa wananchi wa Mbeya Vijijini na wananchi wa Mbalizi. Nimezungumza kuhusu mapato watu wa Mbalizi zaidi ya bilioni 3. CAG anasema 25% ya mapato haya yanatoka Mbalizi, yanatoka mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kwa mujibu wa sheria, mamlaka ya mji mdogo inapaswa kuwa na bajeti yake. Kinachofanyika Mbalizi, mapato yote yanayokusanywa yanaenda mfuko mkuu wa halmashauri, hayarudi kwenye halmashauri ya mji mdogo wa Mbalizi. Tunavyoenda uchaguzi wa serikali za mitaa, kachagueni meya wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi pamoja na wenyeviti wa vitongoji watakaohakikisha fedha haziendi halmashauri kwenye mfuko mkuu, zinabaki Mbalizi kuwahudumia watu wa Mbalizi na sio vinginevyo.
Sababu na watu bubu wameruhusu fedha zenu zinaondoka. Waheshimiwa wananchi, kwa sababu ya muda, na naamini ndugu yangu pia anapaswa kuhutubia hapa, mnapaswa kumsikiliza. Tutarudi, tutazungumza tena na tena kwa kadiri muda utakavyoruhusu. Ondokeni na neno hili, kuzaliwa maskini sio dhambi, kufariki maskini ni dhambi, kwa sababu mnao wajibu wa kufanya ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. DJ, naomba piga mziki kwa ajili ya kumleta katibu mwenezi.